Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Inawezekana bro?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Inakuwaje wa Tanzania bana mnatuweka to?
Sasa unahisi Isa hizi rumors na nini ambazo zinakuwa zinaendelea, watu wanakuwa wanaongea ongea. Haya mambo wenyewe wanakuwa wanayatoa wapi?
Kwa msemo mfupi tu ni roho mbaya. Roho mbaya. Hakuna mtu yote ambaye atakikuwa karibu na Diamond Platnumz. Na leo mmemwona Mwijaku hapa.
Nakuja huko.
Ana feel, anapenda, sio peke yake.
Nakuja huko.
Watu kulia, watu kuumia, kufanya nini? Watu wana feel kurudi Wasafi. Bro, ukiwa Wasafi kumuona Simba ni vitu hivi. Kisa mimi naongea.
Sawa.
Ukiwa Wasafi kumuona Simba ni vitu hivi. Mimi sasa hivi naenda na Simba lini? Nahisi uko Aristotle. Simuona tena.
Kweli?
Tena sijamuona tena. Unamuona wapi bro? Unamuonea wapi? Kama una watu wako, rafiki zako ambao ni madensa Wasafi, ni watu wa media Wasafi, ni watu wa matangazo bali Wasafi, waulize bana bro, inakuwaje kumuona Simba ukiwa Wasafi?
Bana, leo Mwijaku amekuja hapa na tumepiga naye story.
Kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu.
Inasemekana mmetumia nguvu nyingi sana.
Hapana, hapana brother, hapana.
Kasema mwenyewe.
Hapana, hapana. Sipendi kuliongea hili, naliongea leo.
Sawa.
Sipendi kuliongea hili, naliongea sasa hivi.
Za ndani hizo.
Dada yangu before Diva alisema Simba anatumia unga. Akasema Simba anakatoo. Akafunguliwa mashtaka na kampuni ya Wasafi na wanasheria wa Simba, sio Simba. Kesi kaenda kwa sababu ukiwa ukimwataki Diamond unaataki kampuni. Kampuni nyuma ina watu wengi. Kwa hiyo ile kesi kaenda, Diva akashindwa.
Diva.
Akashindwa. Kabidi afungwe, alipe hela nyingi. Diamond anapigiwa simu. Akasema huyu ni mtoto wa kike, binti yetu, Mtanzania mwenzetu, naheshimu sana wanawake. Akamsamehe, akampa na kazi.
Hizo za ndani.
Umesikia? Brother, wewe brother, wewe brother, unasamehewa, unapewa na kazi. Lakini za ndani kabisa nakupa.
Nataka za ndani.
Juzi mmoja kwa alinipigia simu. Hey, brother, na mangu una simu na maka ina chef saba sio. Ina mambo zetu mengi. Mpaka nikamwambia kama kawaida, siwezi kukataa mimi. Mambo ya media na maisha ya kawaida ni vitu tofauti kabisa. Tunazikana, tunakufa, tunaumwa, tunafulia, tunachoka. Usisahau hilo. Mimi na watoto ujue. Vita yangu ni kubwa inaendelea. Mimi na watoto sita. Na watoto sita.
Kila mtu na mama yake.
Na wake wawili. Na watoto sita. Sunna wa mke wa tatu. Ndo kijana wa Kitanzania mwenye umri mkubwa, ila ukiniona kama na umri mdogo, ndo kijana wa Kitanzania ninayekula vizuri. Ndo kijana wa Kitanzania sizeeki. Ndo kijana wa Kitanzania nimepata bahati ya kuingia sehemu nyingi. Sababu kuzungumzia sehemu nyingi ni Ikulu na bungeni.
Bana Isa, pale ulipo wewe kwa Lampard Electronic.
Na. The big brand, the big brand. Na. Hapo niulize swali. Na unajua ukizungumzia Lambo Electronic unakuwa kama unanivuruga hivi.
Sawa.
Na, hapo niulize.
Sawa. Kuna baadhi ya watu tena wanao kama akina H na nini wanasema pale upo kama dalali.
Naam. Naam. Ya. So tena dalali inapewa heshima.
Pale upo kama
Pale kama mpiga domo. Ni mtu ambaye ana roho ya peke yake. Ni mtu ambaye anajua na kusaidia wapi kwa sababu gani. Ni mtu ambaye anapenda media. Nadhani kuna shughuli moja ya Juma Lokole pale Serena. Diamond alaumu sana baada ya ile media moja ile iliwafukuza nyie media. Sitaki kuitaja, mnaijua.
Sawa.
Yeye alifoka sana Simba. Akasema na mimi sitaki nimuone kuna shughuli zangu. Ni mtu ambaye anavaa ugomvi kwa sababu ya watu wengi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombe mumpe dua kwa sababu ni mtu ambaye akiwepo riziki zinakuwa nyingi sana.
Sawa Isa.
Okay, sawa Juma.
Kwanza nimechelewa kidogo, samahani.
Naam.
Hivi unahisi ni kwa nini jamaa anakuwa na maadui wengi?
Lazima. Kuna riziki ndo kuna kila kitu. Kuna riziki ndo kuna kila kitu. Mimi nimepata bahati ya kukaa na Bakhresa. Nimepata bahati ya kukutana na Mo.
Pata bahati ya kukutana na Jakaya, kukaa naye familia kabisa. Pata bahati ya kukutana na Nasibu Abduli, my friend, tajiri kabisa. Nipata bahati ya kukaa na Babra. Kwa hiyo sasa ukikaa na watu, kwanza watu wanakuchukia.
Hassan Gonzalez.
Ila pili hauna unachopata, ni neema tu ya Mungu na sometime labda. Sasa fitna inaanza pale. Mimi wakati natangaza kurudi Simba, wengi walibeti kwamba nikuja kuna usemaji. Bro, na nasema namshukuru Allah, namshukuru Diamond Platnumz, namshukuru Lampard Electronic, namshukuru Bwana Tosh Chicago. Niko busy sana. Yaani sasa hivi ukinipa shughuli nyingine umenivuruga. Na kazi nyingi sana, nakuwa nachoka.
Okay, sawa.
Yeah, nachoka.
Tumeona mdogo wako of course Ali ameenda nchini Kenya and of course aliuliza swali kwamba tunamwona Diamond anafungua Wasafi Bet, akasema kwamba dini hairuhusu lile jambo kama mdogo wako kuzungumza vile, and of course umekuwa mtu ambaye unamsupport Diamond.
Bwana mdogo anakaa Senene Sabata, anakaa Senene Sabata. Ni level ya chini sana. This is the local. Anayafanya tunayajua. Maisha yake tunayajua. Tukiyafunua hapa ni aibu. Lakini nakupa tu mfano hai. Kucheza beti na kuwa shoga bora nini? Jibu swali.
Isa.
Kucheza beti na kuwa shoga bora nini?
Hizo za ndani au za nje?
Na mimi naona huu ni mfano tu. Kucheza beti na kuwa shoga bora nini?
Bora kucheza beti mwanangu.
Basi tuishie hapo kwa sababu tukisema tufunuane funuane hapa, ndio maana nakwambia Diamond hajawahi kuomba interview yoyote ya kumtukana mtu yoyote, kumsema mtu yoyote. Nitafutie interview yoyote Diamond ambaye amekaa eti leo nimeongea mtu fulani, hajawahi Diamond. Hajawahi kabisa. Yeye ukimwambia mtu anakuambia Hamisa, mimi bwana niko sawa. Ndio msanii ana please kwa watu wote. Ndio msanii mwenye heshima kwa watu wote. Ndio msanii mwenye adabu kwa watu wote. Ila ndio msanii anaweza vita.
Isa, kulikuwa na watu kadhaa kadhaa hivi walikuwa wanasema Rolls Royce haiwezi kutembea tena, imetembea for the first time inaenda airport na nini. Lakini leo it's the second time tunaona Rolls Royce hapa, magari yote ya Diamond Platnumz tunaona kwa mara ya pili anatembea, lakini Rolls Royce ilikuwa haitembei. Kulikuwa na watu bwana akina
So watu. Mimi ndo kijana wa kwanza ambaye namiliki PCX new model milioni 9, namiliki Crown ambaye nipo na Diamond Platnumz.
Ile milioni ngapi Isa?
16 wanamuumiza sana. Sasa tuwe tu makini kwa sababu Allah akamjalia riziki ambayo imenyooka na huu ndo uwekezaji.
Okay.
Kwa sababu unakwenda kuangalia kuna watu wa magame za mpira, kuna watu so mapool, yani kuna vitu kibao, yani tunagawa ajira sasa. Tunagawa ajira kwa Tanzania, tunagawa ajira kwa vijana, tunagawa ajira kwa watu ambao hawapendi mpira ila wanapenda mchezo fulani. Hawapendi kitu fulani, wanapenda kitu fulani. Humu watapata pesa. Wasafi Bet ni ya kwetu sote. Mambo ya timu timu tuache, mambo ya chuki chuki tuache. Sisi kwa level nyingine bana.
Okay.
Ni level nyingine kabisa. Maisha yetu, ongea yetu, vaa yetu, magari yetu, full tanki zetu za mafuta, simu zetu tofauti. Kwa hiyo utambue hilo. Hata material ngo tunaovaa, unaona tofauti.
Kwa hiyo Mwijaku umempokea kwa mikono yote katika jambo la
Mwijaku ni kijana wetu, ni kijana ambaye anatafuta kwa njia zake. Sio Mwijaku tu, wako kule, wako wengi sana kule. Wako wengi sana kule. Kwa hiyo ambaye ana shida ya maisha, anataka kupambana, apate riziki, aje. Akija sisi tutampokea kwa sababu Wasafi ni ya watu wote. Lakini nikukumbushe tu kwamba Wasafi, Diamond ameweza kuichora Tandale ukutani. WCB Wasafi ameichora Tandale ukutani miaka 13 14 iliyopita. Hadi leo hii imekuwa ni international kabisa. Na sisi kama vijana wake ambaye ametusaidia kwa roho moja kabisa, leo hii Mungu anampa ambacho amestahili. Na sisi tutamwombea dua sana Diamond, Allah amjalie riziki iliyonyoka, Allah amjalie mwisho mwema, Allah amjalie husuda, fitna, maneno haya. Watu washamtukana sana, watu washamdhalilisha sana, watu washamvua nguo sana.